Shukrani mwenyekiti. Katika neema ambayo Mwenyezi Mungu katupatia si wanadamu baada ya kutuumba wanadamu, pili ni kutupatia akili, tatu kutupatia imani ya kweli ya Uislamu. Hebu mwenyekiti, msomaji nifungulie Qur'an 17:81 inasemaje?
17:81 yake inasema Suratul Bani Israil.
Inasemaje?
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim,
Akubariki Mwenyezi Mungu.
inasema Nabii Muhammad, ukweli umefika na uongo umetoweka.
Sallallahu alaihi wasallam. Aha. Naam.
Uongo mwishowe huwa ndio wenye kutoweka.
Unaona sasa Qur'ani ilijua, Mwenyezi Mungu alijua kabla ya Muhammad kuja, watu walikuwa natangaza duniani kuwa walimuua Yesu msalabani. Hiyo katika vitabu vinaandikwa, kama vile tunasikia ngambo ya upande wa pembeni huko kwa Kristo wanasubutu mpaka kuleta ushahidi katika Qur'ani. Hii ni balaa na ni hatari kubwa, na ndio nyinyi Waislamu wenye watafuata hii mission yetu mkuwe na tahadhari sana katika vitabu hivi. Qur'ani inateremka katika lugha ya Kiarabu, lakini tafsiri yako yoyote yenye utaleta, sisi hatutakuwa na wasiwasi, tutakurudisha tu kwa asili ya lugha ya Kiarabu. Alafu Qur'an nasema ukweli ulipokuja sharti uovu uondoke, yani uongo uondoke, na asilia yoyote ukweli unapofika sharti uovu uondoke. Mada yetu ni ulizo. Je, Yesu kafa msalabani? Sisi Waislamu wajuzi tunajibu hakufa msalabani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Kumbukumbu la Taurati 21:20.
21:22. Ndio maana tunasema hakufa msalabani Yesu. Akiwa, sio ikiwa.
Akiwa mtu ametenda dhambi imupasayo kufa akauawa, naye utamtundika juu ya mti, mzoga wake usilale usiku kucha juu ya mti.
Aha. Naam. Naam. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Lazima utamzika siku hiyo hiyo ambayo ulimtundika, kwa sababu aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu.
Kwa sababu anafanywaje? Unasikilia? Ndio maana sisi tunasema Yesu aweze tungikwa msalabani juu ni mtume wa Mungu. Kwa mitume zote za Mungu hakuna aliyeenda alilaaniwa na Mungu. Sasa katika upande huyo wa pili hawana matatizo, isipokuwa matatizo ni wahubiri wao. Wakristo wanabebwa vibaya na hao wahubiri wao. Mmoja njoo rafiki yangu aliyeko hapa anatangaza wazi kuwa Yesu kalaaniwa. Yaani yeyote mwenye aisha laaniwa, Biblia hiyo sio aya ya Qur'ani. Biblia inasema yeyote mwenye alienda tu msalabani. Kwanza hapo kuko mafundisho mbili. Jambo la kwanza, kwa kumtungika mtu inabidi umuue. Lakini huku walituambia kuwa Yesu kabeba batatuambia baadaye hapo kuwa alijibebea msalabani wake mwenyewe ende mpaka kumlima wa Golgotha. Lakini Biblia inasema hivi, ili umtungike mtu kwanza umuue, anisha kata roho, ndio bebe sasa maiti utie wapi kumsalaba. Kwa sababu gani? Maiti kule kumsalaba hata serikali ya duniani inajua. Mtu yeyote matajitungika na ile maiti banaichapaka fimbo juu inishalaaniwa na Mungu. Yaani kumbe huku kwa upande wa pili wa Ukristo wanatangaza wazi leo kuwa Yesu kalaaniwa. Na wale wote walimwimbia leo wanastahili kuabudiwa mkanisa leo. Yaani wanaabudu Mungu ambaye alilaaniwa na Mungu wetu wa kweli. Hili ni jambo la kwanza, na jambo la pili, matatizo haikutokea hapo. Katika mafundisho ya Bwana Yesu hakuna nafasi alisema kama mimi natoka mbinguni kwa Mungu na kuja duniani nife msalabani ili dhambi ya watu isamehewe. Ni uongo hiyo, sio mafundisho ya Yesu. Yesu akusema vile hata katika aya moja kuwa mimi natoka mbinguni kwa Mungu nije duniani nife msalabani ili dhambi ya watu iokolewe. Uongo, nibebee Biblia.
Biblia
Marko sura ya kwanza aya 14 15. Sikiliza kazi ya Yesu alileta duniani.
Marko sura ya kwanza
Aya ya 14 15 inasemaje?
14-15 inasema, hata baada ya Yohana Mbatizaji kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, watu we, wakati umetimia, ufalme wa Mungu unakaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Aha. Ndiyo. Aha. Naam. Aha. Naam. Sawa kabisa. Rudia tena. Aha. Basi ndio kazi tu yenye Yesu alileta ile. Watu inabidi watubu baada ya kusikia mahubiri. Inawakataza watu kuacha kufanya maovu. Inakuya kuwakataza watu msifanye maovu. Na kama ulikuwa ushafanya maovu kabla ya Yesu kuja, Yesu anasema tubuni. Baada ya kutubu, kutubu ni dhambi ambayo ulifanya ukaijutia, unajua kama nilifanya jana dhambi, ukaijutia na ukaahidi kuwa siwezi tena kuirejelea. Ndio Yesu akaleta mafundisho kuwa watu watubu dhambi. Ikiwa kama kwa upande wa kanisani huku wanatuhubiria ile jambo kuwa Leo sasa Yesu alikuja duniani afe msalabani alaaniwe ili dhambi ya watu iokolewe. Hiyo si mafundisho ya Yesu. Kuna tofauti ya mafundisho ya watu juu ya Yesu na Yesu kwa watu. Mafundisho ya Yesu kwa watu ni watu watubu na waamini Injili. Lakini mafundisho ya watu juu ya Yesu ndio tunataka kusikia. Na hii nani mwalileta? Nisomee wa Galatia sura ya kwanza aya ya 8.
Galatia
Sikiliza mwanalete mafundisho.
sura ya kwanza aya ya 8.
Galatia sura ya kwanza aya ya 8 inasemaje?
Sura ya kwanza aya ya 8 yake inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
Inasemaje? Unasikia Paulo anasema hata sisi wahubiri au malaika atoke mbinguni
atawahubiri nyinyi injili yoyote isiyokuwa hiyo tuliyowahubiri,
akiwahubiri nyinyi. Unaona Paulo anasema wale wafuasi wake, wanafunzi wake, anawaambia hata Mungu atume malaika mbinguni wakuja kuhubiri mafundisho tena isiyokuwa hii ya Yesu kwenda mlaana msalabani.
na alaaniwe.
Paulo anasema na wanafunzi wake mlaani ule malaika. Na alikuwa anafundishia wapi? 16:1 wa Korinto wa kwanza.
16:1 wa Korinto wa kwanza
Sikiliza mafundisho wanafunzi wa Paulo wanasemaje? Ni ufasi gani?
11 16:1
16:1. Paulo ule njoo iko 16:1 iko hapo.
16:1
Iko hapa Korinto wa kwanza 16:1 njoo iko hapa.
inasema, kwa habari ile
Kwa habari ile ya injili yangu sasa mi Paulo.
ya sadaka kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya watakatifu, kama nilivyoamuru makanisa yote.
Tulia, unaona mwalimu wa makanisa zote, kila nyumba za kuitwa kanisa, mwalimu wao Paulo. Na katika mafundisho ile ya mule kanisani ndio anasema hivi, Yesu alikuja kufa msalabani juu yetu. Na hii mafundisho leo mimi nashangaa rafiki yangu Elia. Mimi nakushangaa sana. Ewe Paulo ule katika mafundisho yake hapa atakuja kuniletea hii hoja, anajenga hii hoja. Nisomee Tito 2:13.
Tito 2:13.
Balaa hii kutuambia kama Yesu tuhubirie kifo cha Yesu. 2:13 Tito, sikiliza.
2:13 ni Tito 13 yake inasema,
Inasemaje? Mafundisho ya kanisani ile,
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkubwa na Mwokozi wetu sisi.
Mwalimu wa kanisa ule, Nani? Nani? Sasa inataka kuwezekanaje hata we mwenyekiti hapo uko na akili? Mungu anataka kuyasa kuhubiriwa hapa na kufa. Kanisani wanasema kuwa Yesu ndio Mungu mkubwa. Sasa tunataka kwa utupakie hapa, utakuwa kutusaidia hapa. Huyu Yesu ambaye tuko nataka tujue kama kafa ama hakufa. Ngambo moja wanatuambia ni Mungu mkubwa. Uende kuine 10 24 Luka inasemaje?
Luka
Utakuwa kutufafanulia hapa rafiki yangu Elia tu, ili kuma reaction tujue ni Yesu gani ambaye tunataka tumuongelee hapa, alikufa ama hakufa. Ngambo tushajua ni Mungu mkubwa, Mungu hawezi kufa.
4:24 akasema, amin nawaambia kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa na nchi yake mwenyewe.
Inasemaje? Yesu anaingia msinagogi, msikiti, anahubiri, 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 na watu naye wakamtosha na watu wakatoka. Akawaambia sasa, nawaambia kuwa nabii hakubaliwi kwa nchi yake. Yaani Yesu hapa akajishuhudia ni nabii. Rafiki yangu utakiwa kuleta hii jibu hapa. Huyu Yesu ambaye unataka tumjue kabisa kafa ama hakufa, ni huyu Yesu nabii wa msikiti ama ni Yesu Mungu wa kanisani? Kwa sababu hapo mnatuchanganya na Biblia yenu. Huku ngambo Mungu wa mkubwa na Mungu haweze kufa. Ukisoma Timotheo wa kwanza 6:16, mwalimu wenu wa kanisani anasema Mungu haweze kufa. Sasa ule ule Mungu hasa kule kukanisa, si ndio huyu Yesu? Sasa leo tunaona tena ajabu rafiki yangu. Huyo tuambie tena Mungu wenu anakufa. Sasa inakuwa mtihani sana. Sasa wewe uende ufate Mungu wa kufa itakuwaje? Alikufa kwa imani yenu siku tatu. Ile wa siku tatu sasa alikuwa anachunga mbingu na dunia ni nani? Na alikuwa anawalinda wale watu na Mungu aisha kufa. Si inna lillahi.
Wa ina ilahi arrajiun.
Ndio maana sisi tunasema kama utakuwa kujibu ni Yesu mtoto wa Mariamu ndio aliingia msikitini, ule hakufa kwa sababu ni mtume wa Mungu, nabii wa Mungu. Kazi yake yeye alikuwa kuleta mambo mawili: watu waache shetani na mafundisho yake na warudie watu kwa Mungu. Na hii mambo Yesu aliisema 24 hii ni Mathayo. Aliisema Yesu alijua.
24 Mathayo
Yesu alisema alijua.
inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu mimi Yesu, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Akasemaje? Angalieni. Kwa sababu gani? Na wakisema na wafanyaje? Unaona kule wa kwanza mwenye alitokeza baada ya miaka 14 Yesu kwenda mbinguni akaleta mafundisho isiyokuwa ya Yesu, Paulo. Ule ndio alikuwa wa kwanza kuharibu mafundisho ya Yesu.
Hakuna hata fasi moja Yesu alisema mimi natoka mbinguni na kuja duniani nife msalabani juu ya watu juu ya dhambi ya watu. Uongo. 8:21 Yohana. Mimi naenda tu kwa Yesu. 8:21 Yohana inasemaje?
8:21 kitabu ni cha Yohana 8:21.
Inasemaje? Fanya mbio alafu tumkosee ku aya moja ni kusikia lugha rafiki yangu.
Basi akawaambia tena, Yesu akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Akasemaje? Mimi naondoka. Na nyinyi Wayahudi, iko nawaambia kwa ndugu zake Wayahudi, mtanitafuta. Paulo hayakuja.
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Unaona Yesu mwenyewe iko nawaambia Mayahudi, rafiki yangu Elia, wewe mtanitafuta tafuta tu hapa, mimi naenda yangu na mtakufa katika dhambi zenu. Sasa wewe unatuambia kama alikufa juu ya dhambi yenu. Haya, wa ndugu zake Mayahudi anawaambia mtakufa katika dhambi zenu. Miaka 2500 rafiki yangu ndio unazaliwa hapa Goma. Unakuja kutuambia ulifanyaka dhambi, Yesu alikufa mbele yenu. Uongo. Wewe unaweza dhambi inaweza kusamehewa ya uyafanya. Ni dhambi gani Yesu alikuja kumaliza? Uongo kabisa. Ile ni mafundisho ya mashetani. Kila yule mwenye kuhubiri na kufundisha Yesu kafa msalabani, mafundisho ya shetani, sio ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hana ule mpango ili aokoe watu, inabidi mtume wake aende msalabani alaaniwe. Hiyo ni mafundisho ya mashaitani, na mashaitani ndio walileta hiyo mafundisho. Wa kwanza Paulo. Hakuna hata mtume mmoja mwenye alikuwa kufundisha ile mafundisho ya ovyo ya ovyo ya ovyo tena ya uongo. Halafu wakatoa sura ya 3 aya 55 Qur'ani.
Na
Akasema, soma hiyo aya mbio mbio.
55 nasema, kumbukeni Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa mtoto wa Maryam, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi na hawatakuwa hao makafiri.
Inasemaje? Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo. Ndiyo. Tulia, alafu akashindwa kusikia lugha. Kutimiza muda, takutimizia muda wako wa kuishi ni tofauti ya kukuua. Yaani kutimiza muda sio kila mwanadamu mwenye Mungu alimtimizia muda duniani njoo akafa. Na kuletea Biblia ni kufundisha Biblia. Nisomee wewe Waebrania 13 11:5. Fanya mbio.
Waebrania
13:5. Sikiliza wa kwanza mwe Mungu alitimizia muda wake lakini hakufa duniani.
13:5
Inasemaje? Ushaitambuka 11:3 5 11:5 Waebrania.
11:5 inasema 11:5 inasema, kwa imani Henoka
Kuna alama. Ndiyo. Kwa imani ambaye sisi tunamuita Nabii Idrisa, alihamishwa na Mungu kutoka duniani.
alihamishwa asije akaona mauti.
Unasikiliza sasa, ya wa kwanza ule anaitwa Enoka. Mungu alimbebaka tu duniani akampandisha mbinguni, hakufa. Yaani ndio kumtimizia muda. Yaani ni lugha rafiki yangu, inabidi ujue lugha ya Kiswahili. Na hautajua lugha ya Kiswahili na ujue Kiarabu. Kwa sababu Kiarabu ndio mama wa Kiswahili. Yaani Mungu kumwambia Yesu kuwa na kutakutimizia. Na hii wakati ni Mungu ananukuu maneno ambayo alikuwa anazungumza yeye na Isa. Muhammad alikuwa hayakuwa. Ndio anamwambia kumbuka, Mungu alimwambia Isa, takutimizia muda wako duniani, hawatakuua. Yaani wewe usiwazie kila mtu mwenye Mungu atamtimizia muda wake duniani maana yake kufa. Nisomee Wafalme wa Pili sura ya 2 aya yake ya 11 inasemaje?
Wafalme wa Pili
Sura ya 2 aya ya 11 inasemaje?
aya ya pili.
Aya 11, fanya haraka. Wafalme wa Pili. Sikiliza wa pili ule mwe Mungu alimtimizia muda wake duniani lakini hakufa.
Wafalme wa Pili
Sura ya 2 aya 11, fanya haraka. Wafalme wa Pili.
aya ya pili sura yake ya 11
Aya sura ya 2 aya 11.
aya ya 11 inasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, Eliya na Eliya akapanda mbinguni.
Naam. Elia na Elisha ule. Ndiyo. Na Elia. Basi tulia pale msomaji. Yaani Elia alikuwa tu anajitembelea na mwanafunzi wake Elisha. Sinjao je rafiki yako wewe, jina yako rafiki yangu Elia. Sasa majina sasa wako. Alitimizwa tu muda wake duniani akufa. Mungu alimtimizia muda wa kuishi duniani akambeba. Yaani ni nyinyi kwa sababu mnapotea we. Sura ya 22 aya ya 29 Mathayo. Tafsiri Tanzania. Sikiliza kisi Yesu alisema. Nyinyi mnapoteza bure, mnapotea bure tu rafiki yangu.
Mathayo
22:29 Mathayo. Fanya haraka.
22:29, 22:29 kitabu cha inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko, uwezo wa Mungu.
Mnapotea kwa sababu gani? Wala unaona nyinyi hamyajua uwezo wa Mungu na maandiko tu. Mungu yuko na uwezo wa Elia, hata si hivi tuko hapa Mungu akitaka. Na si wote na biti anatubeba tu tunaenda mbinguni na tukufu. Yaani Mungu akataka.
Sadaka.
Yesu anasema kama hamyajua ndio utukufu wa Mungu. Ya, alafu wakatafuta ushahidi kwa Ahmadia. Hiyo tutakuwa kuwafundisha Ahmadia ni wanani.
Naam.
Yaani tuko kwanza hapa kwa maandiko. Hakuna andiko yoyote nakumbuka alisema hivi, hakuna andiko yoyote inayosema kuwa Yesu hakufa. Sasa sikiliza. Waebrania sura ya 5 aya ya 7.
Fanya haraka tusikilize.
Ibrania
Waebrania sura ya 5 aya ya 7.
sura ya 5 aya yake ya 7.
Inasemaje?
Sura ya 5 aya yake ni ya 7.
Sura ya 5 aya ya 7 Waebrania. Sikiliza, alisema hakuna. Au yasoma Elia huko kwa madrasa.
5 aya ya 7 inasema, yeye Bwana Yesu siku hizo za mwili wake
Inasemaje? Yeye Bwana Yesu wakati alipokuwa duniani
alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti.
alimtolea yule Mungu ambaye kuna uwezo wa kumuokoa. Kwa sababu gani?
Maombi na dua, maombi ya Yesu na dua pamoja na kulia sana, Yesu akalia machozi.
Soma vizuri aya.
Mwenyezi Mungu akamsikiliza Yesu alivyokuwa mcha Mungu.
Akafanyaje? Kwa sababu Yesu alikuwa nani? Takbiri.
Allahu Akbar.
Mcha Mungu hawezi enda kumsalaba. Ndio maana Paulo anakuambia, mwalimu wako mwako anategemea, anakuambia kwa sababu Yesu alikuwa mcha Mungu, akamuomba Mungu na akalia na machozi ikatoka. Na ukaangalia reference pale watatutuma kule ku 22, usihangaike kule Mathayo ukasoma 26 38 hadi 39 Mathayo. Yesu alilia sana na akamwambia Baba, uniondolee hiki kikombe lakini kwa mapenzi yako. Njoo Biblia na kujibu sasa, alisikiliwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu, ndio maana hakufa. Angelikufa msalabani, Yesu angeenda motoni. Sasa si imani yetu ya kweli. Kila mwenye kutufuata, imani ya kweli ni ya kuheshimu Mungu na mitume zake. Hakuna mtume wa Mungu anaweza kuja hapa duniani aende msalabani, afe msalabani. Kwanza sikiliza hii maneno. 15:3 Yohana. Hii ni maneno ya uongo. 15:3 Yohana. Yesu anasemaje?
15:3 kitabu ni cha Yohana 15:3 inasema, nyinyi
Inasemaje? Yesu anafundisha haya. Anawaambia wanafunzi wake, nyinyi wanafunzi wangu.
mmekwisha kuwa safi kwa sababu lile neno nililowaambia.
Kwa nini? Basi mafundisho ya Yesu inatakasa watu. Haiko tena wale wanafunzi wake yeye aende msalabani ndio dhambi zao zisamehewe. Elia, hiyo ni mafundisho ya kishaitani. Ile ni mafundisho ya shaitani kabisa. Na hii kila mwenye kuamini kuwa Yesu alilaaniwa msalabani, shaitani huyo. Shetani kazi yake ni kufundisha watu maneno ya kuhusu Mungu yale ambayo watu hawajue. Nisomee sura ya pili Qur'an aya ya 168 Qur'an.
168.
Sura ya pili aya 168.
Enyi watu, enyi watu, kuleni vilivyomo katika ardhi halali na vizuri, wala msifuate nyayo za shaitani.
Enyi watu. Wala ya nani? Maliza, msifuate mafundisho ya shetani. Mungu anatukataza kwa sababu
Bila shaka shaitani ni adui kwenu aliye wazi wazi.
Maliza aya.
Yeye anakuamrisheni kufanya mambo mabaya na machafu na kumsingizia Mwenyezi Mungu msioyajua.
Na kusema juu ya Mungu. Unaona, mafundisho ya sheitani ni kwa kufundisha watu Yesu alienda msalabani na wewe unaamini. Ni mashaitani. Na hii maneno hata ukasoma Timotheo wa kwanza aya 16, 17 pale. Sikiliza, ungwa mfuasi wa sheitani akafundisha wanafunzi wake.
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza, saa inaisha. Basi Timotheo wa kwanza tutamalizia hapa. Basi kwa hivi tunarudisha mic kwa mwenyekiti dakika 20, ni kama dakika 2 tu.